Baba, kwenye pambano kuu tunao uhakika kwamba nguvu za adui zimeshindwa milele. Hizo zimeshindwa milele. Na hiyo ndiyo habari njema katika mioyo yetu. Tufundishe tena leo, tueleweshe kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kuna mambo ambayo kanisa haliruhusu. Halo? Lakini leo nilitaka nifanye, nikasema hawa watu watanishangaa. Kati Pastor Mtugi ana present hapa, nilitaka nisimame nije nimkumbatie hapa mbele. Baadaye nikasema hawa kina Elder Lucas hawa ambao imani zao bado ni changa hawatanielewa. Watasema huyu pastor amekuja na moto mgeni. Lakini the message he was teaching my sermon today. Na hata alipotoka nikamfuata kule, basi nikamkumbatia huko huko. Nyie hamkuona? Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna mambo yanaweza yakatokea ukashangaa na hata ukagundua Mungu anafanya kazi. Nipeni dakika chache mchana wa leo tena niliinue jina lake juu ili atuvute wote kwake. Jana nilieleza vitu viwili vikubwa. Asubuhi kwenye ibada kama hii nilieleza bidhaa ya thamani. Wakenya ndio mtasema thamani. Bidhaa ya thamani iliyopotezwa, imani. Halo, imani. Imani kwa Mungu ilipotezwa. Eva alipokula yale matunda alipoteza imani yake kwa Mungu, akaihamishia kwa nani? Kwa Shetani. Adamu alipokula tunda alipoteza imani. So the faith was lost. Imani ikapotezwa. Kama mnanielewa semeni amina. Na mwanadamu akawa na muunganiko kamili na Shetani. Lakini Yesu alimtafuta mwanadamu akamwokoa. Hapo ndipo tuliishia asubuhi, tukakubaliana kwamba that is a good news. Hiyo ni habari njema. Ni habari njema. Yesu akaja akamwambia unahitaji kugusa nini? Taa. Na uwezo huo hauko ndani yako. Mimi nitakubeba mgongoni na mkono wako utagusa pale. Halo? Na watu wote watagundua umegusa. Lakini wakikuuliza umegusaje, acha kusema ni wewe. Waambie amenigusa, amenibeba mgongoni, sasa ninagusa, sio mimi bali ni yeye. Haleluya.
That was about faith. Jioni nikaeleza kitu kingine kikubwa kilichopotea. Mnakumbuka vizuri? Ilikuwa nini hiyo? Upendo unaoitwa nini? Upendo unaoitwa nini? Na upendo huo ndio nilisema ni upendo pekee usio na ubinafsi. Pendo zingine zote zote zina ubinafsi. Zina ubinafsi. Kwa hiyo huo ulipotea. Na nikawaambia kwamba hebu soma Warumi 13 fungu la 8 mpaka la 10. Usikilize hayo maneno hayo, alafu ni make a statement. Warumi 13 anzia hilo fungu la 8 mpaka la 10. Warumi 13 8 mpaka 10 anasema.
Biblia inasema
Warumi anasema.
msiwiwe na mtu chochote
Hebu sikia, anasema msiwiwe na mtu chochote.
isipokuwa kupendana,
Anasema isipokuwa nini? Kupendana. Endelea.
kwa maana mpendaye mwenzake amezitimiza sheria.
Sasa hiyo neno upendano, apendaye wa Greek, kwenye Hebrew Greek, Biblia ya Kiyunani anatumia neno agape. Halo? Anatumia neno gani? Anatumia neno gani? Wakati Yesu anamuuliza Petro kwa mara ya kwanza, je, Petro wanipenda? Hakuwa anatumia neno agape. Yesu alikuwa anamwambia, je, Petro unanifileo? Halo? Halo? Alikuwa ananiuliza unanipenda ule upendo wa kawaida? Mara ya tatu ndio alimuuliza Petro, unaniagape? Ndipo Petro akalia. Maana aliona Yesu anamuuliza. Mara ya kwanza ndio alimuuliza unaniagape. Alimuuliza, je, Petro unaniagape? Nikana kwamba anamuuliza sasa, Petro, wewe uliahidi mimi unanipenda upendo usio na ubinafsi, si ndio? Si uliniambia wote watakimbia isipokuwa wewe. Kwa hiyo uliniambia unanipenda upendo gani? Wa agape. Sasa mbona ulikimbia? That question was so painful kwa Petro. Na mara ya pili akamuuliza, je, ulisema unaniagape? Petro akaumia sana. Ile mara ya tatu, halo, akamuuliza, sasa kumbe unanifileo tu, kumbe unanipenda tu upendo wa kawaida. Ndipo akatokwa na machozi akaumia, akamwambia, Bwana, wewe umejua yote kwamba ndani yangu there is nothing. Sasa alipomshusha kwenye hiyo level, ndipo akamuinua sasa. Haleluya. Lazima Yesu atushushe kwenye level ya kuelewa our nothingness. Lazima akuweke kwenye hiyo point ya kuelewa kwamba you are nothing. Hiyo ndio level ambayo alimpeleka Sauli. Halo? Yule Sauli tuliyeambiwa habari zake alikuwa mwenye jeuri, mwenye kiburi cha elimu, fedha, mali, mamlaka, akiagiza vinafanyika. Yesu akasema huyu acha nimpige macho kwanza. Halo? Akiwa njiani kwenda Dameski akapigwa nini? Macho. Akawa haoni. Ndipo for the first time unamsikia anasema, Bwana, wataka nifanye nini? Hey. Haleluya. Kuna level ambayo Mungu lazima atufikishe. Level ya kuelewa our nothingness. Si ulimsikia jana Pastor Faith hapa alitusimulia kisa cha dada yake? Eh? You know what God was doing kwenye hiyo story? Mungu alikuwa anamleta yule dada kwenye her nothingness. Kwenye kuelewa kwamba you are nothing. Chochote ulichonacho is me. Hata uhai ulionao ni mimi. Nataka nikwambie, hakuna chochote tulichonacho provided kwamba hatuna agape. Kwa sababu malizia hiyo Warumi usikie anavyoielezea agape. Twende msomaji.
Maana kule kusema
Maana anasema
Usizini,
Kule anakosema usizini, hiyo ni sheria hiyo. Twende.
Usiue, Usiibe, Usitamani, Na ikiwapo amri nyingine yoyote.
Hizo ni sheria hizo, usiue. Hizo sheria hizo. Hizo sheria hizo. Anasema hata ingekuwepo amri yoyote kama ile ya kuwahi kwenye mazoezi ya kwaya, nayo si ni amri. Unajua hizo zote ni sheria. Amri yoyote hata ile ya kuwahi shule ya Sabato. Malizia msomaji.
Imejumlishwa katika neno hili ya kwamba
yote yamejumlishwa kwenye neno moja. Nini?
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Love. Sheria yote imejumuishwa kwenye neno gani? Love. Inaweza kuwa kwa jirani, inaweza kuwa kwa Mungu. Na hiyo love ndio tulipoteza baada ya dhambi. That agape love. Tukabaki na pendo zingine ambazo zina matatizo. Na jana niliwaambia upendo wa mke na mume una matatizo. The storge love has problems. Kwa sababu you cannot die for your wife. Kwa hiyo ni upendo wa kibinafsi. Hata mke wako alikwambia I love you, pokea tu, lakini ujue kabisa shida yako. Haleluya. Ujue ukitaka kufa na moyo, kwa sababu unaumwa moyo na moyo wake ndio unafaa, hakupi. Atakwambia tuache tukuombee, Mungu anajua, labda Mungu ametaka ufe saa hii. Malizia msomaji.
Pendo alimfanyi jirani yake neno baya.
Anasema it is love ndiyo inaweza kuwa kitu sahihi kwa jirani. Love peke yake. Twende.
Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Hiyo sentence ndio naitaka. Hiyo. Soma kwa Kiingereza hiyo statement. Mmoja asome kwa Kiingereza hiyo statement. Upendo ndio utimilifu wa sheria. Hiyo upendo ni agape iliyotajwa hapo. Twende msomaji.
Warumi 13.
Ako kaneno tu ako 13 fungu la Warumi 13 la 10 sasa. Upendo ndio utimilifu. For the love is the what?
Inasema Biblia.
Hako kaneno tu peke yake. For the love is the fulfillment of the what? Nisomee hiyo. 13:10 Warumi.
Love worketh no ill to his neighbor. Therefore love is the fulfilling of the law.
Hiyo ndio nataka. Niangalie vizuri. Amesema love is the fulfillment of the law. Iko hivi. Wakati Adam hajatenda dhambi, nimekwambia alikuwa anatawaliwa na upendo gani? Upendo gani? Hiyo agape was the fulfillment of the law. Yaani Mungu akiona agape anaassume kwamba katika hiyo hakuna kosa lolote la mawazo wala la matendo. Walionielewa waseme amina. Mwanadamu ametenda dhambi, short of the glory of God. Maana yake ni nini? Hana agape. Kwa hiyo Mungu akimuona mwanadamu, hata kama anahubiri kama mimi hivi, kama agape hana, Mungu anamuona ni muasi wa kwenda motoni. Kwa nini? Hana agape, which is the fulfillment of the law. Mnanielewa vizuri? Akimuona mwanakwaya, hata kama anaimba mpaka anagaragara hapa mbele, kama the love of God haipo ndani ya moyo, Mungu anasema huyu ni P.O. Box motoni. Kwa nini? Mungu anachotaka kukiona kwa mwanadamu ili ampe haki ya kuingia mbinguni is agape. And I ask you the question, do you have agape by yourself? Una upendo wa agape mwenyewe? Ndio maana baadaye Yesu aka make statement akasema, kwa maana ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya. Hivi mbona malizi mmenifanya niongee peke yangu hapo? Hamwezi kufanya lolote. Hata mkifanya ninyi mkaliita lolote, mimi sitaliita lolote. Ndio wale watahubiri, Bwana tuliyafanya haya kwa jina lako. No, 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 no. I didn't see agape.
Wanaonielewa nipungie mkono. Semeni amina. Sasa mwanadamu usalama wake ni kujiunganisha kamili na Yesu mwenye agape. Na ukijiunganisha na Yesu mwenye agape, Baba akikutazama, halo? Baba akikutazama, halo? Baba akikutazama, anaona the fulfillment of the law. Wakati huo sio wewe bali yeye. Hiyo nayo is the good news in the great controversy. Kwamba Baba anatudai kwa njia ya sheria, si ndio? Si ndio? Na anatudai nini? Anatudai nini? Na hatuwezi kushika taa kwa sababu hatuna upendo gani? Tukimpokea Yesu kama yule mwizi juu ya msalaba, yule mwizi yule juu ya msalaba, akamuona Yesu anakufa, akamwangalia usoni, akasema huyu hapana, sio wa kawaida. Alafu yule mwizi akasema, Baba, nimesikia una agape, na hiyo agape nikikupokea na mimi nahesabiwa kwangu, ili Baba akinitazama mimi haoni wizi wangu, ataona the fulfillment of the law. Sasa yule mwizi akasema sasa, hey, haleluya, akasema sasa na mimi unikumbuke. Hawa watu ni wagumu kusema amina mzee. Haleluya. Akasema Baba, na mimi unikumbuke. Alafu Yesu akamwambia, ni kweli, I have the agape love for all humanity. Na yeyote atakaye nipokea, ni kweli kabisa, Baba hataona uovu wake utafichwa katika pendo langu, kwa maana pendo langu ni utimilifu wa sheria yote, na kwa sababu hiyo nami nakuhakikishia utakuwa nami peponi. That is the good news. Si nimewaambia ninyi wote ni wabovu, hamwezi kuitii sheria yote mkaimaliza. Si niliwaambia jana? Si niliwaambia ukijikwaa kwenye moja umejikwaa kwenye mangapi? Mtoto wako akiwa ananyonya hapa ziwa akakung'ata, ukikasirika ukampiga, umekasirika, umezini pia. Maana ukijikwaa kwenye moja umejikwaa kwenye mangapi? Sasa lini wewe utaikamilisha sheria yote ili uhesabiwe mbingu wewe? Utaweza lini wewe? Sasa mbingu zikasema no, lazima tutengeneze mlango wa kutokea. Na mlango wa kutokea utakuwa Yesu Kristo. Watakaomwamini, that was lost, kile ambacho wamepoteza, hey, watakipata. Pastor alisema kwenye simu 2, sio simu 1. Pastor, si nimekupata na mimi asubuhi. Haleluya, haleluya. Acha niwasaidie kidogo. Hebu fungua Mwanzo 1:26 na 27 uone Mungu alivyotuumba and what happened. Unajua haya mambo haya, wakati nasimama kuhubiri mzee akaniambia I have 30 minutes na zimebaki 11, nitazitumia vizuri. Twende. Mwanzo 1:26 na 27 anasema, Mungu akasema,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Ni kwa mfano na kwa nini? Mambo mangapi hayo?
Mawili.
La kwanza ni nini? Mfano.
Mfano.
Mfano wa Mungu ni nini? Mungu hakutuumba kama robot. Alitupa uhuru wa kuchagua. Halo? Ndio maana Mungu hakuificha ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwani Mungu aliuficha?
Si alisema huwa hapa. Halo? Alafu akasema msifanye nini? Msiule. Ila mwanadamu alikuwa na uhuru wa kuchagua kula ama kutokuula. Kwa nini? Mungu hapendi utii wa ulazima. Kwa hiyo sisi alituumba katika mfano wake kiroho, kiakili, kikufikiri, kwenye kila kitu katika mfano wake alituumba. Yaani wewe una watoto nyumbani, umewaambia wasilambe nini? Sukari, si ndio? Umewaambia wasilambe nini? Kesho yake kwa kuta mtoto mmoja ameramba nini? Sukari. Ukaamua kuificha ili wasifanye nini? Wasione, si ndio? Alafu kesho yake ulipokuja ukaenda kuiangalia kule ulikoificha, ukakuta haijarambwa. Ukaanza kujisifu, nasema hawa watoto mimi wananitii, hawarambi sukari hawa. Una akili wewe? Eti hawarambi sukari kwa sababu wanakutii au kwa sababu umeificha? Sasa Mungu hataki utii kwa sababu eti ameuficha ule mti. Mungu anakuonyesha kabisa wokovu ni bure, na wote ambao wamemwamini Kristo wataokolewa bure, lakini atawapa nguvu ya kushinda dhambi. Sasa kama wewe utaelewa wokovu ni bure na ukaamua kutenda dhambi kwa makusudi, hiyo ni shida yako. Mtu mmoja akasema usiwaambie watu hivyo wokovu ni bure, watajikuta wameanza sasa kutenda dhambi kwa furaha. Mungu hayuko hivyo. Hey, Mungu anataka ujue amefanya kila kitu kwa wokovu. Halafu baada ya kuelewa hivyo bado uchague kumheshimu. Huyo ndiye Mungu unayemjua. Mungu hataki nisimame hapa nikuelekeze vitu vya uongo uongo hivi ili uishi hivi. That's not God. Mungu aliweka mti wazi ili wachague. Wakiisha kuchagua wajue wamechagua. Kwa hiyo Mungu akatuumba kwa mfano, lakini mbili, akatuumba kwa sura. Sura is the character of God. Ni tabia ya Mungu, tabia takatifu ya Mungu. Tabia ya Mungu ni nini? Ni upendo. Na upendo huo ni nini? Agape. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, sura ya Mungu ilipotea. Agape was lost. Kwa hiyo mwanadamu, halo, mwanadamu alipoteza sura ya nani? Na Adamu naye akawa hana sura ya nani? Swali, wakati Adamu anapoteza sura ya Mungu, alikuwa na watoto? Alikuwa na watoto? Kwa hiyo watoto wote waliozaliwa baadaye walibeba sura gani? Mwanzo sura ya 5 fungu la kwanza na la pili. Genesis 5:1 and 2, the Bible says.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Siku ile Mungu alipoumba mtu
Siku Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya, sawa.
kwa sura ya Mungu alimfanana. Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Aliwafanya mwanamke na mwanaume, aliwaumba.
Akawabarikia, akawaita jina lao
Hebu sikia hiyo nayo baadaye nitaifafanua. Akawaita jina lao, sema lao.
Adamu. Lao.
Hilo jina lao ni nani?
Adamu.
Kumbe Adamu sio jina la singular, ni jina la plural. Jina lao, their name was Adam. Malizia msomaji. Ukiona vitu vya kwa Kiebrania ukisikia vitu vinaishiwa na mu, mu, mu is plural.
Siku ile aliyowaumba.
Elohim, ni God kwenye plural. Adamu, Halo? Akawaita jina lao Adamu. Aha.
Siku ile alipoumbwa.
Siku ile alipo
Samani, siku ile walipoumbwa.
aha. Twende.
3. Adamu akaishi miaka 130.
Ukielewa hii nitamaliza ibada ya leo. Adamu akaishi miaka 130.
Akazaa mwana kwa sura yake.
Hapo ndipo tatizo lilianzia. Alizaa mwana kwa sura ya nani?
Kwa
Badala ya sura ya nani? Si ndio shida imeanzia hapo sasa. Wanaonielewa wanipungie mkono. Yeye aliumbwa kwa sura ya nani?
ya Adamu.
Baada ya msomaji, twende taratibu. Adamu aliumbwa kwa sura ya nani?
Ya Mungu.
Na nimewambia sura ya Mungu ni nini? The love of God.
Ambayo ni nini? Agape.
Agape
Dhambi inapoingia, Adamu anapoteza sura ya nani?
Ya Mungu.
Anabaki na sura yake isiyo na agape. Na anapozaa watoto anawazaa kwa sura ya nani?
Yake.
Ndio maana katoto ni kadogo kamezaliwa, lakini ni kabinafsi. Unashangaa tu kana mara kanarusha miguu huko, shida imetoka wapi? Mara kanafinya, kanang'ata maziwa ya mama. Mpaka unamuuliza mama, mama, mbona huyu mtoto anakuwa hivi? Anasema kamekasirika. Kamekasirikaje? Kana wiki mbili tu. Kamezaliwa kwa sura ya nani?
Ya Adamu.
Ambayo ina matatizo tayari. Lakini katikati ya hiyo sura, Yesu alikuja kurejesha sura ya baba iliyopotezwa.
Amen.
Na hiyo ni habari njema.
Amen.
In the great controversy.
Amen.
Na ndiyo tumaini letu. Na ndiyo nguvu yetu.
Amen.
Ili Baba atupe mbingu, lazima ione sura yake. Na haiko kwako, iko kwa Yesu uliyempokea. Dumu katika imani, shikilia Kristo, ndiye nguvu, ndiye ngome na ndiye ushindi. Wale mnaofikiri Yesu alikuja kucheza cheza hapa, na pastor kakasirika asubuhi hapa, nikaona wengine hawataki hata asiwe Mungu, wanafikiri Yesu ni mtu mtu tu anapita pita hapa. Yesu alikuwa na mission ya kumwokoa mwanadamu from the root. From the root, mahali tulipokuwa tumezama. Na sasa anasema yeyote ajae kwangu, sitamtupa nje kamwe. Na huo ndio ushindi tunaoweza kufurahia in the great controversy.
Amen.
The good news, we lost the agape love of God, na alitupatia kupitia kwa Kristo. Na sasa tunafanya mema, sio sisi, ni ile agape iliyoko ndani yetu.
Amen.
Ukisikiliza ukakomea hapa, usisikilize mchana na kesho, utashindwa kupata the connection. Itoshe kusema ya kwamba Mungu alimtuma Yesu Kristo ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa nini apotei? Kwa sababu anapewa agape, na hiyo ndiyo Mungu anaitaka.
Amen.
Tutunze tumaini hilo kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kama ni ombi lako kwamba nisaidie Bwana kukaa na wewe, tawala moyo wangu, help me all the time to press SIM card number 2 kama pastor alivyotueleza asubuhi. The agape love of God is found in the SIM card number 2. Exercise your faith by reading the word of God. That is what the pastor told us in the morning. By attending the camp meetings, participating in the work of God. Deny yourself by giving to the Lord. You'll be pressing the SIM card number 2, where the agape love of God is found. Amen. Ikiwa hilo ndilo ombi lako, inua mkono wako juu. Simama pamoja nami. Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alilipa bei na wiwa naye, na wiwa naye. Dhambi iliondoa agape. Dhambi ilitia Yesu akarudisha agape.
Bwana, nimeona uwezo wako Bwana, uwezo wako tu naweza kutakasa, waweza takasa mioyo michafu, mioyo michafu. Alilipa bei. Nawe wanaye na dhambi litiao. Pastor, this agape love, unapokuja kutuombea, this agape love, hii ndio inaweza ikavunja vunja dhambi kwenye moyo wa mwanadamu na kumfanya kuwa kiumbe kipya. I was preaching kwenye mikutano ya Effort Crusade kwenye eneo gumu la Kiislamu, lakini kila ninapotoa wito wa ubatizo alikuja mlevi mmoja amelewa sana, anafanya hivi, anakuja pale anacheka, wanataka kumtoa, anamwambia mwacheni, mwacheni. Siku ya pili mpaka siku 21, maana eneo lilikuwa hapa, kilabu kilikuwa pale. Siku zote nimeita, hakuna mtu alijitoa kwa ubatizo. Ile siku ya mwisho yule mlevi akaja tena na akasema, namtaka huyu Yesu. Alipojitoa yule mlevi, watu waliokuwa wamesimama kwenye mikutano, watu 27 wengine wakaja mbele kwa ubatizo. Nataka niwaambie juu ya huyu mlevi. I want to tell you about this man. Wakataka pale kukataa kumbatiza hivi, maana kama haeleweki hivi, lakini anasema nimedhamiria sitakunywa pombe tena. Machozi yanamtoka. The power of agape. Walimbatiza. Ndiye aliyekuja kuwa mkuu wa lile kundi. Kundi mnahitaji nini sasa? Kanisa lina kanisa afu kundi. Kundi ni nini? Sio Sabbath. Sabbath school kadogo zaidi. Sabbath school ni ndogo zaidi. Ikitoka Sabbath school ndio inakuwa kanisa. Basi labda ni Sabbath school. Walipoanzisha Sabbath school pale, ndiye alikuwa mkuu wa ile eneo. Akajifunza kuwa fundi wa welding, kuchomelea madirisha. Akaenda kwenye kanisa lile mama, kama hapa kanisa mama, akawaambia madirisha yote nitachomelea bure. 2 years ago wakalipanga kuwa kanisa, the church elder of the church. Agape love of God can transform the heart. Moyo ulioharibika na dhambi unaweza kubadilishwa. Nataka nikwambie, dhambi yoyote inayokusumbua, submit to the agape love of God. Is powerful to break all the chains of sin na kukufanya kuwa huru. Kama kuna mtu kwenye mkutano huu hajabatizwa na anamwambia Mungu amsaidie kwenye makambi haya abatizwe, the agape love of God ikae ndani yake, aandaliwe kwa uzima wa milele. Hata kama ni mmoja tu, inua mkono wako juu, pastor ataenda kukuombea. Nyanyua mkono wako juu.